Asubuhi ya kutoka hospitalini ilifika na utulivu wa ajabu. Jua lilichomoza polepole juu ya Lagos, likitawanya rangi ya dhahabu na chungwa angani kama mchoraji anayepamba turubai lake. Ndege waliimba nje ya dirisha la chumba cha Grace kana kwamba walielewa umuhimu wa siku hiyo. Grace aliamka mapema. Alikaa kitandani kwa muda akiangalia mikono yake. Mikono ile ile iliyokuwa imepiga kazi nzito kwa miaka yote, mikono iliyokuwa imeosha nguo za watu wengine, imefagilia sakafu za watu wengine, imebeba mzigo wa maisha yasiyostahili kubebwa. Sasa mikono hiyo hiyo ilikuwa juu ya tumbo lake, ikihisi matetemeko ya upole wa watoto wawili waliokuwa tayari wanajua sauti ya mama yao. Alitabasamu. Daniel alifika saa 2 asubuhi akiwa ameshika maua ya manjano, rangi iliyompendeza Grace tangu utotoni, ingawa hakuwahi kumwambia mtu yoyote hilo. Alipoyaona hayo maua, Grace alisimama na kumwangalia. "Ulijuaje rangi ninayoipenda?" Daniel akatabasamu kwa upole. "Sikujua, lakini moyo wangu uliniambia." Grace akayachukua maua kwa mikono yote miwili, akayashika karibu na moyo wake kama hazina. Muuguzi aliingia akiwa na karatasi za kutoka. "Umesainiwa, Miss Grace, unaweza kwenda nyumbani." Neno hilo, nyumbani. Kwa miaka yote neno hilo lilikuwa na ladha ya uchungu. Nyumba ya Bi Helen haikuwahi kuwa nyumbani, ilikuwa gerezani lenye mapambo. Lakini sasa, Daniel alimshika mkono. "Twende nyumbani," alisema kwa upole. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yake yote, Grace alisikia neno hilo likimjaza badala ya kumtupa. Walipokuwa wakitoka hospitalini, wakipita korido ndefu, Grace aliona uso mmoja aliyoutarajia kidogo. Joy alikuwa amesimama mlangoni nje akiwa ameshika mfuko mdogo. Walipoonana, Joy akainua mkono kidogo kama salamu ya aibu. Grace alisimama. Daniel akamwangalia Grace kwa ishara ya kuuliza. "Nisubiri kidogo," Grace alimwambia. Akaenda kwa Joy peke yake. Joy akamweleza kwa sauti ya chini. "Nilikuandalia baadhi ya vitu kwa ajili ya watoto. Sijui kama utavikubali, lakini..." Akamkabidhi mfuko ule. Grace akaufungua polepole. Ndani kulikuwa na nguo ndogondogo za watoto wachanga, laini kama pamba, moja ya bluu na nyingine ya waridi, kana kwamba Joy tayari alijua watoto watakuwa wa kike na wa kiume. Machozi yakamtoka Grace bila ruhusa. "Asante," alisema. Joy akamwangalia kwa muda. "Naweza kukuuliza kitu kimoja?" "Uliza." "Watoto watakapozaliwa, naweza kuwa shangazi yao?" Swali hilo lilikuwa na unyenyekevu mkubwa ndani yake. Lilikuwa si ombi la haki, lilikuwa ombi la neema. Grace akafikiria kwa sekunde moja tu. "Ndiyo," alisema, "watakuwa na shangazi." Joy akafunika mdomo wake kwa mkono, machozi yakimtoka. Grace akamgeuka na kurudi kwa Daniel. Gari la Daniel lilisogea polepole kwenye barabara za Lagos zilizokuwa zikichomoza maisha ya asubuhi. Wachuuzi wakipanga bidhaa zao, watoto wakikimbia shuleni, wazee wakiketi nje ya nyumba zao wakiangalia dunia ikizunguka. Grace alitazama nje ya dirisha, akichukua kila kitu ndani. Hii ndiyo ilikuwa Lagos yake, mji uliomlea, mji uliomdhulumu, mji uliompa nafasi wakati wote alipokata tamaa. "Unafikiria nini?" Daniel aliuliza, macho yake yakiwa barabarani. "Ninashukuru," Grace alijibu kwa utulivu, "kwa maumivu yote, kwa sababu bila maumivu yale nisingeweza kuelewa thamani ya wakati huu." Daniel akamwangalia kwa sekunde moja kabla ya kurudisha macho barabarani. "Wewe ni mwanamke wa ajabu, Grace Adewale." Grace akatabasamu. "Nilijifunza kwa baba yangu." Walipofika kwenye jumba la Daniel, kitu kilimshangaza Grace. Wafanyakazi wote walikuwa wamesimama nje kwenye mstari wakiwa wamevaa sare safi.
Na mbele yao, akiwa amevaa gauni jeupe la kifahari, alisimama Margaret, mama wa Daniel. Grace alishuka garini pole pole, akiwa na wasiwasi kidogo. Margaret akaenda kwake moja kwa moja. Kisha akafanya jambo ambalo hakuna aliyetarajia. Akipiga magoti mbele ya Grace. "Mama!" Daniel akapiga kelele kwa mshangao. "Simama!" "Nyamaza mwanangu," Margaret alisema kwa uthabiti. Akamwangalia Grace kutoka chini. "Nimekudhulumu. Nilikukaribishia mtu asiye na heshima ili akutese ukiwa dhaifu. Nilikuona kama tishio badala ya baraka. Na zaidi ya yote, nilikaa kimya kwa miaka yote hii huku nikijua sehemu ya ukweli kuhusu baba yako." Sauti yake ikatetemeka. "Sina maneno ya kutosha ya kuomba msamaha, lakini ninakuomba Grace, sio kwa sababu ya mwanangu, sio kwa sababu ya wajukuu wangu wanaokuja, bali kwa sababu ni jambo sahihi kufanya." Ukimya mkubwa ukasimama. Grace alimwangalia mwanamke huyo mwenye nguvu na mamlaka akiwa amepiga magoti mbele yake, uso wake ukiwa wazi na wa kweli. Alinyosha mikono yake yote miwili. "Simama mama," alisema kwa upole. "Simama." Margaret akainuka polepole, macho yake yakijaa machozi. Grace akamshika mikono yake miwili. "Msamaha unatolewa, sio kwa sababu maumivu hayakuwa makubwa, bali kwa sababu kubeba chuki ni mzigo mzito sana kwa mtu anayebeba maisha mawili tumboni mwake." Margaret akamkumbatia kwa nguvu. "Asante," alinong'oneza. "Asante binti." Na kwa mara ya kwanza neno hilo, binti, lilisikia kama kweli. Siku tatu baadaye, Daniel alimuita Grace kwenye bustani ya nyumba ya jumba. Bustani ilikuwa imepambwa na maua ya kila rangi. Nuru ya jua la jioni ilinyesha kwa upole. Ndege waliimba mbali kidogo. Grace akakaa kwenye kiti cha bustani akiwa amevaa gauni la kijani laini ambalo Margaret mwenyewe alimchagulia. Daniel alikuja akiwa ameshika kitu mkononi. Akakaa mbele yake. Grace alipomwangalia vizuri, moyo wake ukaanza kudunda. Daniel alikuwa amepiga magoti. "Daniel," sauti yake ikatetemeka. "Grace Adewale, nilikukutana nawe siku moja ukifanya kazi kwa bidii, hukumjali mtu, hukutafuta huruma ya mtu. Ulinigusa kahawa ya moto, lakini uligusa pia kitu ndani yangu ambacho hakikujua kilikuwa kimeshaa." Grace akajaribu kuzuia machozi, ikawa vigumu. "Nimekuona ukiteswa na ukimya. Nimekuona ukisimama imara hata ulipokuwa unapasuka ndani. Nimekuona ukisamehe watu waliokukosea, sio kwa sababu walistahili, bali kwa sababu moyo wako ni mkubwa zaidi kuliko maumivu yaliyojaribu kukuziba." Akafungua sanduku dogo la velvet nyekundu. Ndani kulikuwa na pete ndogo ya dhahabu yenye almasi moja safi iliyong'aa kama nyota. "Sitaki kukuomba uwe mama wa watoto wangu tu. Nataka uwe mwenziwa wa maisha yangu. Nataka niwe mtu anayekusimamia siku za dhoroba na kukuchekesha siku za jua. Nataka watoto wetu wajue kwamba baba na mama yao waliamua kupendana sio kwa sababu ilikuwa rahisi, bali kwa sababu ilikuwa ya kweli." Machozi ya Grace yakashindwa kubaki nyuma. Grace alimwangalia kwa muda mrefu. Alifikiri safari yote, korido lile la kulala, mama Kamto, giza la usiku ule wa mvua, hospitali, machozi, maumivu. Na hivi sasa, bustani hii, mtu huyu, pete hii. Maisha yana njia yake ya ajabu ya kubadili machungu kuwa utamu. "Ndiyo," alisema hatimaye, sauti yake ikiwa ni mchanganyo wa kicheko na machozi. "Ndiyo Daniel, nitakuwa mke wako." Daniel akavaa pete kidoleni chake. Kisha akasimama, akamkumbatia kwa nguvu ile ile ya mtu anayekuwa na hofu ya kupoteza kitu cha thamani sana. Grace akafunga macho, akisikia moyo wake ukidunda haraka. Tumboni mwake, watoto wake wawili walicheza kana kwamba nao walisikia habari njema.
Miezi 6 baadaye, chumba cha hospitali kilikuwa kimejaa furaha na machozi ya aina nyingine kabisa. Grace alilala kitandani. Uchovu ulionekana usoni mwake, lakini uchovu ule ulikuwa na utukufu ndani yake, uchovu wa mshindi. Mikononi mwake alikuwa ameshika watoto wawili wadogo waliofumba macho.
wakipumua kwa upole kama vipande vya moyo wake vilivyokuwa nje yake kwa mara ya kwanza. Wa kwanza alikuwa mvulana mzuri, mwenye nywele laini nyeusi, uso wake ukiwa na utulivu wa malaika. Wa pili alikuwa msichana mdogo kidogo, lakini sauti yake ilipiga kelele ya kwanza kwa nguvu zaidi, kana kwamba alikuwa tayari anaonyesha ulimwengu kwamba amefika. Daniel alikuwa amesimama pembeni, macho yake yaliyojaa machozi ambayo hakujaribu kuyafuta. Margaret alikuwa amekaa kwenye kiti, uso wake ukiwa na mwanga ambao Grace hakuwahi kuuona hapo awali, mwanga wa shangwe ya kweli ya bibi. Joy alikuwa amesimama mlangoni akifunika mdomo wake kwa mikono miwili, machozi yakimtiririka bila aibu. Wataitwa nani? Muuguzi aliuliza kwa tabasamu. Daniel alimwangalia Grace. Grace alimwangalia mwanawe kwanza, uso mdogo ule uliomkumbusha baba yake mwenyewe. Adewale, alisema kwa uthabiti. Ataitwa Adewale Daniel Okonkwo. Jina la baba yake. Iliendelewa. Kisha alimwangalia binti yake, yule aliyepiga kelele ya kwanza, yule aliyeonekana tayari kujua anataka nini. Na yeye, Grace akatabasamu kwa machozi, ataitwa Amani. Amani, kitu ambacho Grace alitafuta maisha yake yote, kitu ambacho hatimaye alipata. Usiku ule, baada ya wageni wote kutoka, Daniel alikaa pembeni ya Grace. Watoto wote wawili walikuwa wamelala, mmoja katika mikono ya Grace na mwingine katika mikono ya Daniel. Chumba kilikuwa kimya kwa ukimya wa baraka. Unafikiria nini? Daniel aliuliza kwa sauti ndogo. Grace alimwangalia mumewe, kisha alimwangalia mwanawe, kisha binti yake. Ninafikiria kwamba maisha yangu yalianza sio siku nilipozaliwa, wala siku nilipokutana nawe, bali siku nilipokuwa tayari kupokea baraka hata baada ya maumivu. Daniel alimwangalia kwa muda mrefu. Baba yake angekuwa na furaha sana leo, alisema. Grace akafumba macho kwa sekunde moja. Ndani ya giza hilo fupi, alimuona baba yake akitabasamu, akimwambia bila maneno, umefanya vizuri binti yangu, umefanya vizuri sana. Alipofungua macho, machozi mawili tu yalitoka, yakateremka polepole na kukauka. Najua, najua anafurahi. Nje ya dirisha la hospitali, Lagos iliendelea na maisha yake ya kelele na harakati na ndoto. Lakini katika chumba kimoja kidogo, familia ndogo mpya ilikuwa imezaliwa. Familia iliyoundwa sio kwa urahisi, bali kwa mapambano. Sio kwa bahati, bali kwa imani. Sio kwa sababu maisha yalikuwa mazuri, bali kwa sababu moyo wa Grace ulikataa kushindwa hata ulipokuwa unapasuka vipande vipande. Yatima aliyefukuzwa koridoni. Yatima aliyetishiwa panga usiku wa mvua. Yatima aliyeiambia ulimwengu kwamba hakuna maumivu makubwa kuliko upendo ulionao ndani yake. Hatimaye alikuwa na nyumba. Hatimaye alikuwa na familia. Hatimaye alikuwa na amani. Mwisho. Hadithi hii inakukumbusha kwamba giza zito linaishia pale ambapo moyo hauachi kukata tamaa. Pumzika, pambana, na amini kwamba siku yako ya jua inakuja.